Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba uwe nasi katika kipindi chetu hiki tukipendacho sana, kipindi cha uraibu, ugonjwa unaoathiri miili yetu, akili zetu, jamii zetu na roho zetu. Bila kuwa na afya njema hatutaweza kukusifu ipasavyo. Tunaomba uponyaji wako katika gonjwa hili hatari la uraibu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na Radio Mbiu, sauti ya Faraja Kagera, nakukaribisha katika kipindi hiki maridhawa, kipindi ukipendacho sana, kipindi cha uraibu. Kipindi hiki kinatoka hapa Parokia Malkia wa Rozari Takatifu, Uru Shimbwe, Jimbo Katoliki la Moshi. Anayekuletea ni mimi Padre Richard Joseph Matanda Tesha. Mpendwa msikilizaji, kipindi kilichopita tulizungumza, tulijadili, tukaona uraibu huu wa umbea jinsi ulivyo. Na tunaposema uraibu, tunachomaanisha hasa ni yale mazoea ya kufanya kitu fulani au kutumia kitu fulani chenye madhara bila kujizuia. Kipindi kilichopita ambacho tuliangalia tabia ya uraibu wa umbea, tuliweza kuona uraibu wa umbea ni nini, na pia tukaona Baba Mtakatifu Francis, baba yetu Mtakatifu Francis alisema umbea ni ugaidi. Yaani umbea ni ugaidi, kwamba mtu anatupa neno la umbea, yeye anaishia, alafu wengine wanaendelea kuteketea. Na pia mambo ambayo Mkristo anapaswa kuyaepuka ya umbea tuliweza kuyaona hayo. Tukaona alama za Mkristo aliyekomaa. Tukaona pia dawa ya ulimi, nguvu ya ulimi inavyoteketeza watu. Na pia tukaanza kuangalia namna ya kuweza kuepuka. Mpendwa msikilizaji, kama tulikuwa pamoja, na ninajua kabisa tulikuwa pamoja, tulisema umbea ni kitu ni wakati ule ambapo tunasema maneno ya bure, maneno mabaya juu ya watu nyuma ya migongo yao. Inaweza ikawa kitu cha ukweli au kitu cha uongo. Kwa hiyo tukasema umbea ni dhambi na inafaa tuepuke kabisa umbea, tabia ya umbea. Kwa hiyo tukaanza kipengele cha kupunguza umbea wetu, matatizo mengi yanayosababishwa na umbea. Mpendwa, niligusa tu kipengele kimoja nikasema ili kuepukana na tabia ya umbea ni kupunguza kuongea. Ukitaka kuepukana na tabia hii, jitahidi kupunguza kuongea. Maongezi ni mazuri, lakini maongezi yakizidi huwa na tabia ya kuleta matatizo. Bahati mbaya zaidi ni kwamba punde maneno yakisha kutoka, huwezi kuyarudisha kinywani mwako. Utaomba msamaha, utaambiwa umesamehewa, lakini ukweli ni kwamba ulichokisema kitabakia vichwani mwa wale unaokaa nao, unaoishi nao, kama ni wafanyakazi wenzako daima milele. Kwa hiyo jitahidi kufikiri kwanza kabla ya kuongea. Njia pekee ya kuweza kufanya hivyo ni kuongea taratibu na kwa mpangilio. Jua unaongea nini na kipi kifuate. Mpendwa msikilizaji, kwanza utasikia vizuri zaidi, na pili utaepuka migogoro inayoanzia kwenye maneno. Na ukitaka kuachana na tabia ya umbea, epuka umbea wenyewe. Umbea na majungu ni chanzo kikubwa cha migogoro makazini, sehemu nyingi katika jamii zetu. Sasa kama wewe ni mwanaume, usidhanie kwamba hili halikuhusu. Umbea na majungu ni kwa wanaume na wanawake, ingawa kuna tofauti kidogo za kitakwimu inapokuja suala la nani zaidi. Kwa vyovyote vile, jiepushe na umbea au majungu kuhusu mfanyakazi mwenzako au wafanyakazi wenzako. Ni kujitahidi kufanya kazi yako kwa bidii na maarifa. Na isitoshe, huo ndio mwanzo wa kuheshimika. Utaheshimika na jamii kama utatunza vizuri maneno yako ya kutokayo. Hautaheshimika kwa kuwa msambazaji wa maneno yasiyokuhusu na matukio ya uongo. Mpendwa msikilizaji, ili mtu aweze kuepukana na umbea, anapaswa kuwa ni mtu wa subira, kutafakari anachotaka kusema kisha aseme. Makazini, Kama zilivyo sehemu nyingine ambazo binadamu hukutana, kupishana, kutofautiana kimavazi na kimawazo huwa inatokea. Watu hukosa kuelewana. Kwa hiyo inapotokea hivyo, usikurupuke katika kuelezea malalamiko yako, mawazo yako au hata maoni yako. Unapojipa muda wa kutafakari unachotaka kukisema au kurekebisha, unajipa nafasi ya kuwa sahihi zaidi mara utakapoamua kutenda. Fanya utafiti wa kina kabla ya kusema. Yaani kuna jambo linakuwashawasha, unataka kulisema, fikiri kwanza, tafakari madhara yake. Kwa maana asemaye umbea huyu ni mraibu wa kiakili, wa kisaikolojia, anahitajika kupata ushauri nasaha. Kwa kufanya hivyo utaheshimika zaidi na watu, na pia utaepusha migogoro isiyo ya lazima ambayo inaweza kutokea. Nasema isiyo ya lazima kwa sababu naamini kwamba wakati mwingine mashauri hujitokeza kwa nia njema ya kuwekana sawa, na hayo yanapotokea, ili watu waweze kuwekana sawa, hakuna haja ya kumhusisha mtu mwingine ambaye hahusiki na jambo hile kwa kushirikisha kwamba jamani, fulani yuko hivi na hivi na hivi. Jamii zetu zinateketea, jamii zetu zinakufa kiroho na kimwili kwa sababu ya uraibu huu wa umbea. Sikiliza, usibishe. Kwa mtu anakuambia kitu, msikilize vizuri, usibishe. Imeshawahi kukutokea labda mfanyakazi mwenzako au bosi wako akakujia juu na kukulalamikia kwa kosa au kitu ambacho hujui chanzo wala mwisho wake, na zaidi unaamini kabisa hujakosea wala kutenda jambo lolote baya. Hali hiyo inakutokea na huenda imeshawahi kukutokea. Kwa hiyo cha kufanya kila wakati ni kuwa msikilizaji zaidi na kutobisha vitu. Kuacha tabia hii, tabia mbaya zimekuwa zikiwakabili na kuwatesa watu wengi. Haipingiki kuwa tabia mbaya huwazuia watu wengi kufikia malengo yao kwenye maisha. Mfano, mtu akikusemea umbea kwa bosi wako, unafukuzwa kazi, na kumbe ni umbea, ni uongo. Tabia kama umbea, uvivu, wivu, ulevi, madawa ya kulevya, uzinzi, matumizi mabaya ya pesa, ugomvi, kupoteza muda na kadhalika ni baadhi tu ya tabia ambazo zimekuwa zikiwaathiri watu wengi sana. Hata hivyo, mpendwa msikilizaji, waathiriwa zaidi wa tabia hizi wengi hutamani kuziacha, lakini kwa sababu zimekuwa ni uraibu, wanashindwa kufahamu waanzie wapi na watumie njia gani ili kuacha tabia hizo. Ikiwa basi unataka kuboresha maisha yako, karibu ni kufahamishe mbinu unazoweza kuzitumia ili kuachana na uraibu wa kitabia. Jikumbushe kila wakati na tafakari madhara ya tabia hiyo ya umbea. Mfano, kama unataka kupeleka umbea wowote ule ambao unajua utaleta madhara, kaa uorodheshe madhara ambayo yanaweza kutokea kwa wewe kusema uongo, kusema umbea. Usihukumu nawe hutahukumiwa. Ili kupata motisha wa kuacha tabia mbaya, kila mara jikumbushe na tafakari madhara unayoyapata au yatakayotokana na tabia hiyo. Kwa mfano, ikiwa ni tabia ya ulevi, unaweza kujikumbusha madhara kama vile kupata maradhi, kifo, upotevu wa pesa, kutokuthaminika na kadhalika, ambayo ni madhara yatokanayo na pombe. Na umbea hivyo hivyo unaorodhesha 1, 2, 3, 4 na kuendelea. Epuka watu na mazingira yanayosababisha tabia ya umbea. Tabia nyingi mbaya huchangiwa na watu au mazingira fulani. Mtu ametokea mazingira fulani ya watu ambao wamezoea kuwasema wenzao. Akipata tu kitu hatapata raha mpaka aweze kukieneza. Hata kama ameona mtu anafanya kitu fulani, ni lazima amwambie mtu mwingine. Ikiwa una marafiki wanaokushawishi labda kuvuta madawa ya kulevya au kunywa pombe, basi waepuke. Kama kuna marafiki ambao ni wambea, waepuke. Hiyo itakuwezesha kuweza kujitibu taratibu kisaikolojia. Inawezekana pia ni mazingira yanayokushawishi kufanya matendo hayo ya kuwasengenya wengine. Inakupasa pia kuepuka mazingira hayo yanayokushawishi ili uweze kuacha tabia hiyo inayokukabili.
Mpendwa msikilizaji, kumbuka unapokaa kwenye mazingira yanayoshawishi kufanya umbea au kuvuta bangi, madawa ya kulevya na kadhalika, ni vigumu kuepuka au kuacha tabia hiyo. Itakuwa sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo anza taratibu kuacha umbea. Mara nyingi tabia uliyoizoea ni vigumu kuiacha kwa siku moja. Hivyo jitahidi kuiacha taratibu mpaka ipotee kabisa. Na ndiyo maana namuunga mkono kabisa Baba Mtakatifu anayesema umbea ni ugaidi. Ni ugaidi. Mtu anatupa lineno huko pa, analitupa huko, alafu linaendelea kuangamiza wengine na yeye anaendelea kuwa salama. Kwa hiyo ugaidi huu wa umbea ni mbaya sana. Uraibu huu wa umbea ni mbaya sana. Na pia ni vizuri kujiwekea malengo. Malengo yana manufaa makubwa sana kwenye maisha au jambo lolote unalotaka lifanikiwe. Kwa kujiwekea malengo utaweza kuwa na kitu kinachokuongoza katika mchakato mzima wa kuacha tabia mbaya inayokabili ya umbea. Kwa mfano, unaweza kujiwekea malengo ya namna hii: kabla ya tarehe fulani ninatakiwa niwe nimeacha kabisa tabia hii, na kweli unajijengea mazingira ya kuweza kuachana na tabia hiyo. Tarehe fulani natakiwa niwe nimenunua au nimefanya kitu fulani kutokana na pesa nilizoziokoa kutokana na kuacha tabia hii ya umbea. Mfano, mbea mara nyingi anapoteza pesa nyingi. Anaweza kusafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwa ajili ya kupeleka umbea. Hasa pesa hizo zote angekuwa anazihifadhi, zingeweza kununua kitu fulani, zingeweza kumsaidia kitu fulani. Au anapoteza muda mwingi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, muda huo angeweza kuzalisha mambo mengine. Watu wa namna hii mara nyingi hawana cha kufanya. Hawana cha kufanya. Mtu mbea anaweza kufanya mambo ambayo yanampotezea muda wake mwingi, yanaua roho yake, yanaua urafiki wake na watu mbalimbali. Haya, huu ni mfano tu wa malengo ambayo unaweza kujiwekea na yakakuongoza na kukuhakikishia wewe kwamba utakuwa ni mtu ambaye umepona kabisa na uraibu huu wa umbea, ugaidi wa umbea. Jipe kazi na ratiba ngumu, kwa sababu akili isiyofanya kazi tunaita ni karakana ya mwovu, ni karakana ya shetani. Mtu asiyefanya kazi mara nyingi mawazo yanamjia, mawazo mengi ya kuweza hata kuwasema watu. Mara nyingi watu hutekeleza tabia mbaya ya umbea pale ambapo wanakuwa wamekaa bila kazi. Binadamu anapokaa bila kazi hufanya mwili na akili yake kujitafutia kazi nyingine ambazo kimsingi sio nzuri. Kwa hiyo unapojiwekea ratiba ngumu, hutopata nafasi ya kulewa mfano, kufanya uzinzi, kuwa mbea, kuvuta madawa na kadhalika. Kwa hiyo hakikisha unajiwekea ratiba ngumu tena itakayokuchosha ili usipate muda na nguvu za kufanya tabia ambayo sio nzuri. Mpendwa msikilizaji, ujikumbushe mara kwa mara manufaa ya kuacha tabia hiyo mbaya ya umbea. Kama ilivyo kwenye kujikumbusha madhara ya tabia mbaya ya umbea, kujikumbusha manufaa utakayoyapata baada ya kuacha tabia mbaya ya umbea kutakuhamasisha sana. Fikiri juu ya madhara ambayo hutoyapata tena iwapo utaweza kuacha tabia hiyo ya umbea. Kwa hiyo ni kuhakikisha unajizatiti kuacha tabia inayokukabili ili uweze kupata manufaa yatokanayo na kuacha tabia husika. Mpendwa msikilizaji, tafuta msaada na ushauri pale ambapo, kwa sababu nimesema umbea huu ni ugaidi na pia ni uraibu, na uraibu ni ugonjwa wa akili. Tabia hii ya umbea ni ugonjwa wa akili. Inawezekana umetafuta namna ya kuacha ukashindwa. Tafuta msaada na wala usiogope. Tafuta msaada na ushauri, wale wanaotoa ushauri wa kisaikolojia, ushauri wa akili, kwa sababu ugonjwa huu unaathiri sio wewe tu, unaathiri jamii kwa ujumla. Mbinu nyingine ndio hiyo ya kutafuta msaada na ushauri itakayokusaidia kuacha tabia mbaya ni kwa kutafuta msaada wa ushauri kutoka kwa washauri mbalimbali wazuri. Wapo watu mbalimbali unaoweza kuwatumia kama vile wataalamu wa ushauri, wataalamu wa tiba, viongozi wa dini na kadhalika, na pia kusikiliza hata redio ambazo zinakuhamasisha katika kutenda yaliyo mema, kuweza kukomaza imani yako, kama redio hii hapa Radio Maria na Radio Mbiu Kagera zinakuhamasisha ili uweze kujijengea tabia nzuri ya kuweza kuthamini wale walioumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Ikiwa pia kuna mtu mwingine anayetaka kuacha tabia mbaya, shirikianeni kwa pamoja ili kusaidiana kuacha. Mnaweza kushindana juu ya ni nani aweza kuacha mapema kuliko mwingine. Inakuwa kama zoezi fulani hivi, au kuhamasishana kati ya mmoja na mwingine. Mpendwa msikilizaji, waeleze watu lengo lako. Kuacha tabia mbaya ya umbea ni rahisi zaidi pale unapowaeleza watu kama vile wanafamilia au marafiki zako juu ya lengo lako, kwamba ninataka kuacha kitu fulani, jamani, mnisaidie. Wala usio na uoga wowote, kwa sababu tayari ni ugonjwa na mgonjwa anatafuta tiba. Waeleze ili wakusaidie, na pia iwe ni hamasa kwako ya kuacha, kwani kwa njia hii umeshajihukumu mwenyewe kuwa una tabia mbaya ya umbea. Hivyo kuendelea kuifanya kutakuaibisha wewe mwenyewe. Usijitahidi kuacha tabia mbaya ya umbea kwa siri, hapana. Kuwaeleza watu ni hamasa na kichocheo kizuri sana kitakachokufanya uache tabia mbaya mapema. Mpendwa msikilizaji, jiongeze au jipongeze pia. Mbinu nyingine ya kufanikiwa katika kuacha tabia mbaya yoyote ile ni kujipongeza wewe mwenyewe kwamba nimeweza, nimeweza. Unapofanikiwa kufikia lengo lako fulani ulilojiwekea katika mchakato wa kuacha tabia inayokabili, basi jipongeze kwa kufanikiwa kutimiza lengo hilo na umshukuru Mungu, kwa maana kwa nguvu zako binafsi hungeweza, kwa maana tayari imekuwa sehemu ya maisha yako ya kila siku. Kwa kujipongeza utaweza kujihamasisha zaidi ili kufikia malengo mengine makubwa uliyojiwekea. Kwa hakika kuacha tabia mbaya kunawezekana kabisa ikiwa utachukua maamuzi na kuweka mipango mikakati. Umejiwekea mipango mikakati hasa kuhusiana na jambo husika. Kutumia mbinu nilizozieleza, naamini utaweza kuikabili tabia mbaya inayokusumbua kwa urahisi zaidi. Unaweza kuweka kwenye matendo sasa, nawe utaona matokeo. Iliwahi kutamkwa kuwa strong minds discuss ideas, average minds discuss events, and weak minds discuss people. Kusengenya mfanyakazi mwenzako au kuendekeza umbea sehemu ya kazi ni tabia ya watu wenye weak mind. Ni sumu mbaya ya kiroho na kimwili. Ni sumu mbaya sana kwa ubora na muonekano wako kazini. Unafanya na mwenzako kazi, umeona kweli amefanya kitu fulani hiki, lakini umbea kwa sababu unakuwasha, unapeleka moja kwa moja kwa bosi ili upendwe, yeye afukuzwe. Huenda huyu anayefukuzwa ana watoto au anajiandalia maisha, umemkosesha yote hayo. Urafiki wako na Mungu pia unakuwa kwenye matata, unakuwa hatarini. Kwa hiyo ni vema ukakwepa kabisa tabia ya kuongelea wafanyakazi wenzako, kwa maana wewe si hakimu, si hakimu. Kwani utajiweka kwenye nafasi ya kutopewa mamlaka au majukumu muhimu na hata kupoteza imani kwa wakubwa zako wa kazi. Siku zote kumbuka, umekwenda kazini kufanya kazi na sio kuzungumza mtu. Unaweza ukawazungumzia watu maisha yao binafsi mazuri kama kuna umuhimu, lakini sio kazini. Kazini ni sehemu ya kuonesha uhodari wako wa kazi tu. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria na Radio Mbiu, ninahitimisha kipengele hiki cha uraibu wa tabia ya umbea. Ningekualika uweze kuuliza swali kuhusiana na tabia hii ya umbea au kuweza kuboresha haya niliyosema kuhusiana na uraibu huu wa tabia, na kurudisha studio ili uweze kuuliza maswali yako na pia tuweze kuyajibu yale yanayoendana tu na tabia ya umbea, yanaendana tu na tabia ya umbea.
Asante sana Padre Richard Matanda Tesha kwa somo zuri, kwa mafundisho, lakini pia kuendelea kukumbushana kuhusiana na tabia hii ya umbea, urahibu huu wa umbea.
Asante sana msikilizaji, ni nafasi yako sasa, kama ambavyo Padri Matanda amekualika. Basi kama una swali lolote kupitia ukurasa wetu wa Facebook Radio Maria Tanzania, kupitia namba zetu za simu, lakini pia kupitia ile namba yetu ya simu ambayo unaweza kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi ya 0658 10 77 66. Unaweza kunitumia ujumbe hapo nami nitausoma na Baba Matanda ataweza kujibu. Ameomba swali lako lilenge kwenye uraibu huu wa umbea tu, maana ndipo ambapo tunahitimisha mada hii ama kipengele hiki cha umbea, na sasa tunaelekea katika kipengele kingine, uraibu mwingine wa wivu. Nipigie kwenye namba ya simu 0742 700 300 na 0622 99 34 53. Utanipigia simu hapo, lakini pia kupitia ukurasa wetu wa Facebook Radio Maria Tanzania nitapokea maswali yako, na kupitia namba ya simu ambayo nimekutajia pia nitapokea maswali yako.
Kila siku urudipo nyumbani hakuna amani, mikwara imekutawala, familia yanung'unika.
Nikitazama ukurasa wetu wa Facebook Radio Maria Tanzania anasema ubarikiwe kwa kutuelimisha. Sofia Leonard huyo. Wakati Mary John anasema inaniponya sana baba, asante, ninakushukuru. Wakati Mandela Mushi kutoka Kenya anasema tuko pamoja hapo Tanzania, utume mwema, asanteni kwa mafundisho. Wakati Revo Sebastian anasema je, tabia ya umbea inarithishwa au la? Yaani kuna mtu anarithi tabia ya umbea, yaani kwamba huyu alikuwa mbea kama bibi yake ama alikuwa mbea kama mdogo wake na yeye karithi hivyo hivyo. Sasa nauliza, tabia ya umbea inarithiwa? Mtu anaweza kumrithisha mwenzake tabia ya umbea? Ni swali ambayo ameliuliza Revo Sebastian kutoka wapi, japo hajasema, lakini tunaweza tukamsaidia. Baba Matanda, tabia ya umbea inarithiwa? Karibu.
Nashukuru sana kwa swali zuri sana, yaani swali zuri sana ameniuliza Revo kwamba tabia ya umbea mtu anaweza kuirithi. Mpendwa msikilizaji, hasa Revo uliyeuliza swali, uraibu upo katika nyanja mbalimbali. Kuna uraibu ambao mtu anajijengea tabia mwenyewe ikawa sehemu ya maisha yake, na pia kuna uraibu ambao mtu anaweza pia kuurithi. Lakini kwenye kipengele cha umbea, mtu pia anaweza kurithi yale ambayo anayasikia. Mfano, ukiendelea kusikia maneno ya uongo uongo, fulani anasema hivi, na wewe utaweza kuwa na tabia hiyo. Lakini tunapozungumzia kurithi, sana sana tunagusia kwenye jini ya mtu, kwamba mtu huyu anaweza kuzaliwa na tabia ya umbea. Naweza kusema ndio na hapana kwa wakati mmoja, kwa sababu kuna pale ambapo tunasema mtu anapozaliwa unakuta hajui chochote, na kila kitu anachokiona au kukisikia kinaweza kunata kwenye akili yake kikawa sehemu ya maisha yake. Na ndio maana huwa tunaelekeza sisi tunaotoa ushauri nasaha wa kisaikolojia, tunasema ni vizuri kuongea mazuri mbele ya watoto, kwa maana yeye aweza kuchukua kile kitu na kukiona ni sehemu yake na akakifanya kuwa ni tabia yake. Na ikiendelea hivyo moja kwa moja utaona huyu mbona ni mtoto fulani, mbona anaongea kama baba yake, mbona anaongea kama mama yake, mbona ni mbea kama dada yake, mbona ni mbea kama kaka yake. Haya maneno ameyasikia kutoka kwa wale anaoishi nao. Kwa hiyo kusema kurithi moja kwa moja tutakuwa tunagusia kwenye jini na jini kwamba mtu anaweza akarithi umbea. Hapana, mtu hawezi kurithi kwa namna hiyo. Yeye anakuja kujengea juu ya tabia zake. Kuna makundi ya watu tutakuja kuyaona kwamba kuna watu wenye tabia fulani, kuna watu wenye tabia fulani, na mtu mwenye tabia hii, kama tukichukulia sanguine, kuna kundi la watu ambao tunaita sanguine, watu wanaopenda kuongea sana, watu ambao ni umbea, tunaweza kusema ni wambea kwa asilimia kubwa, ni wasemaji sana. Hawa watu wamezaliwa na tabia ile ya kusema, tabia ya kuongea, sanguine, they want to talk much, lakini hawafikirii sana.
Hawafikiri madhara yanayotokea. Yeye anaongea, na mahali popote ambapo hakuna mtu anayeongea lazima atasema kitu fulani cha uongo ili kuweza kuhamasisha jamii iweze kuchangamka, lakini kuichangamsha atatumia maneno ya uongo. Kwa hiyo Revo, urithi huu ambao tunasema ni urithi, sio wa moja kwa moja wa kwenye jini, bali ni ule wa mtu kujijengea anapoishi kwenye mazingira fulani. Mazingira yanaweza kumwathiri mpaka ukaweza kuona kwamba huyu mtu karithi, kumbe kajijengea kutokana na mazingira anakoishi. Nafikiri kwa ufupi nimeweza kukujibu Revo.
Asante, umemjibu. Asante, ninaamini atakuwa amepokea. Kuna huyu msikilizaji wetu anaitwa Brighton Mwagoa, yeye ni kutoka jimbo kuu la Arusha. Yaani ameshangaa afu akasema, he, umbea ni ugonjwa? Huyo msikilizaji wetu Arusha, Father, anashangaa kama umbea ni ugonjwa. Kashangaa huyu.
Basi huo mshangao kwa kweli anapaswa kushangaa, kwa sababu ni vitu ambavyo watu wameviona viko katika jamii bila kujua ni ugonjwa wa akili. Uraibu wowote ni ugonjwa wa akili, ni ugonjwa wa kisaikolojia. Unaharibu sana fikra za mtu. Fikra, mtu badala ya kufanya kitu fulani, lakini fikra zake zimeshaharibika na hawezi kubadilisha huo msimamo wake. Huo ni ugonjwa wa kiakili, wa kisaikolojia. Ni vyema kabisa kushangaa, kwa maana ni elimu ambayo anaipata mpya tena kutoka hapa hapa Radio Maria. Aendelee kusikiliza, atapata na mengi sana yatakayomshangaza.
Asante. Anaitwa Ezekieli, yeye anatokea Dodoma, anasema asanteni sana kwa masomo yenu, hadi hapa mimi nimeshaelewa. Sasa ningependa kuuliza uhusiano uliopo kati ya umbea na hali ya kutokujiamini kwa mtu. Kauliza huyu msikilizaji wetu kutoka Dodoma, anasema uhusiano uliopo kati ya umbea na hali ya kutokujiamini kwa mtu, kuna uhusiano wowote?
Naam. Sasa haya ni mambo mawili tofauti kabisa, kule kutojiamini na umbea. Mtu anashindwa kujiamini kwa sababu labda huenda hajui hicho kitu anachokisema, huyu mtu atashindwa kujiamini. Na mtu ambaye hajui anachotaka kusema, huyo atashindwa. Lakini huwezi kuuanisha na huu ugonjwa wa umbea. Huku kuto kujiamini ni kule kutojielewa au kuto kujikubali wewe mwenyewe. Lakini umbea ni kule kusema kitu ambacho ni kina madhara yake makubwa, unapeleka upande mwingine, kumsema mtu mgongoni. Kule kuto kujiamini kinakuwa ni kilema pia, hicho ni kilema. Ni kilema ambacho mtu anapaswa pia kupigana nacho, au ni mtu wa kujiamini. Anajua kabisa kwamba mimi najiamini, nina uwezo, Mungu ameniweka hapa duniani kwa lengo. Kwa hiyo kutojiamini na umbea ni vitu viwili tofauti. Umbea ni ugonjwa wa kiakili, na pia kutokujiamini ni pale mtu kutojitambua yale malengo yake, yeye ni nani katika jamii. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti kabisa.
Asante. Anasema Mungu akubariki kwa kutuelimisha. Yeye anatoka njia yasema kutuelimisha kutoka njia panda. Umbea, ili mtu aache anatakiwa afanye nini ili aache tabia ya umbea?
Swali zuri sana ndugu yangu kutoka hapo njia panda, Himo, nafikiri huko karibu na Mbugu. Yaani Mbugu anakusikia vizuri kabisa kwamba ukitaka kuachana na umbea, nimeshasema kwenye kipindi hiki hiki kwamba ni vizuri kutafuta msaada na ushauri kwa watu ambao unajua unawaamini wanaweza kukuelekeza vizuri, unaweza kuepukana nao. Yaani watakupa ushauri wa kiakili, wa kisaikolojia ambao utakufanya wewe uweze kuachana na tabia hiyo. Kwa hiyo ni vizuri kutafuta washauri ambao wale watu wanaojulikana na jamii wanaweza kutoa ushauri. Kama ni mtu ambaye unaogopa kutafuta ushauri, utaendelea kuteseka mwenyewe. Utaweza kupata hata vidonda vya tumbo. Utaweza kuchukiwa na jamii kwa sababu unachukiwa na jamii kwa sababu ya umbea. Na pia jipe kazi ngumu, nimesema jipe kazi ngumu au ratiba ngumu itakayokufanya uachane na tabia hiyo.
Ndio.
Kwamba wakati huu ambapo sina kazi ndipo umbea unaanza. Lakini ukijipa kazi muda wote, akili yako unafanya kazi ile unayofanya, basi muda wa kuweza kuona umbea hautakuwepo, na mawazo yako yote yalenge kwenye ile kazi.
Ndio.
Tunasema akili isiyofanya kazi ni karakana ya shetani. Kwa hiyo akili yako usipoipa kazi, utaishia kuwa ni mtu wa kusema sema vitu na pia kupoteza muda mwingi sana wa kuwasema watu. Kwa hiyo jipe kazi, kazi ngumu na akili yako yote Ibaki pale pale. Na pia epuka watu au mazingira yanayokusababisha tabia hiyo ya umbea uwe nayo.
Ndio.
Yale mazingira ambayo unaona kabisa hapa kuna watu ninajisikia kusema kitu fulani, kwepa mazingira hayo, nenda mazingira mengine.
Haya, kuna huyu ameuliza, anasema dada Happiness, tumsifu Yesu Kristo. Ninampongeza sana Padri Matanda Tesha kwa kipindi hiki cha uraibu. Mimi naomba kuuliza mfano imetokea siku moja nimekaa sehemu na vijana wenzangu, alafu baadaye wakaanza kupiga stori na kupanga vitu ambavyo sio vizuri, tena ni vitu ambavyo vinatuweka hatarini katika maisha yetu. Mimi binafsi sijavipenda. Je, endapo mimi nikienda kuwasemea ili walichokipanga kisiweze kufanikiwa, huo ni umbea?
Ni swali zuri sana, nilipenda.
Ndio.
Wewe umekaa kwenye kundi, watu wanapanga vitu fulani vya kuweza labda kumdhuru mtu fulani, ukapeleka hayo mawazo aliyosema pale ili kumuokoa yule mwenzako. Huo sio umbea, hiyo ni busara na huko ni upendo. Upendo wenyewe umemuokoa mwenzako kwenye hatari. Huo sio umbea, umemuokoa mwenzako. Mpaka uwe ni ugonjwa, uwe ni umbea, uwe ni uraibu, ni lazima uwe ni wa kuleta madhara. Sasa wewe umekwepa madhara, ni jambo jema, huo sio uraibu. Kwako sio uraibu, ulikuwa unamuokoa mwenzako kutoka kwenye hatari. Mfano, nakupa tu mfano hapa kwenye swali lako, ni zuri sana. Mfano, mtoto, kama sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tunaambiwa ukikojoa mferejini, mama yako atakatika ziwa. Kwa hiyo tukaacha kukojoa mferejini. Unaona, sisi tulidanganywa kwamba mama atakatika ziwa lile. Huo inakuwa ni kama uongo fulani, lakini ulirithishwa kutoka kwa vizazi vilivyotangulia. Kwa hiyo kumwepusha mwenzako na hatari, kumwepusha mwenzako na hatari, huo sio umbea, bali umetumia busara na umetumia upendo.
Asante, naomba nizungumze na huyu. Hello.
Halo,
Ndiyo, habari?
tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Naongea na nani?
Naongea na Francis Andrea kutoka Basheneti, Manyara.
Haya, kutoka Manyara, karibu.
Mimi nataka kuuliza swali. Huenda niko kwenye jumuiya ya watu, katika jumuiya hiyo hiyo kuna wambea wengi sana. Nikijaribu kuwashauri hawaelekei. Hasa nitafanyaje ili niweze nikafaulu katika jambo hili kuwatoa katika hali hiyo?
Haya, asante sana kutoka Bashneti.
Asante.
Anasema yupo kwenye jumuiya fulani hivi na huko inasemekana kuna wambea wengi, na wao na yeye anajitahidi kuwashauri waachane na tabia ya umbea, hawasikii. Yeye atafanyeje ili kuweza kuwaokoa kutoka kwenye tabia ya umbea? Kauliza huyo msikilizaji wetu.
Ni vizuri kabisa kwa mawazo yake aliyotoa huyu ndugu yetu kutoka Manyara.
Ndio.
Kama yuko kwenye jumuiya fulani ya watu ambao wanasema umbea, na pia watu hao amejitahidi sana anavyoweza kuwashauri kuachana na tabia hiyo, basi ikashindikana, ameshatimiza kwanza wajibu wake na wajibu wake wa kuweza kuwaambia. Hilo ni jambo jema sana, na aendelee kuwaambia. Na alipowaambia hivyo, yeye ajiepushe na jumuiya hiyo, asilazimishe, asitumie nguvu, kwa maana hii ni tabia. Awaelekeze hata kosa hapo mmoja au wawili, amwelekeze mmoja madhara yanayotokana na umbea.
Ndio.
Yule mmoja pia ataendelea kueneza kwa mmoja anayempenda zaidi, anayemsikiliza, asibaki yeye mwenyewe, amwambie na mtu mwingine amsaidie pale ambapo ameona yeye ameshindwa. Kwa maana ule ni ugonjwa, na ugonjwa huwezi kusema mara moja tu inaenda pale naambia jamani acheni umbea ukaisha hivyo. Inahitaji muda na pia busara ya kuweza kuonyesha wakati unawashauri. Usiende pale unaambia nyinyi mna tabia mbaya, nyinyi mna uraibu, nyinyi hapana. Kuna busara ya kuongea na kufikisha ule ujumbe unaotaka ili waweze kuona madhara. Anaendelea taratibu kuwaelezea madhara ya umbea na asikate tamaa, aendelee kuwashauri.
Asante. Hello. Hello.
Habari?
Salama tusiwe
Milele amina. Mpendwa, naongea na nani?
Unaongea na Rosemary kutoka Mbezi Beach, Dar es Salaam.
Rosemary, Mbezi Beach, Dar es Salaam, karibu.
Asante, mimi napenda kumuuliza kwanza swali moja. Kwa mfano nina rafiki alafu anapenda sana kuongea umbea. Je, nikimshauri aache hiyo tabia nitakuwa nimefanya vibaya au nitakuwa nimemuelekeza vizuri?
Yaani utakuwa umemsaidia kweli. Yaani kama mwenzako mbea na wewe ukamshauri aache umbea, utakuwa umemsaidia kweli. Kwa hiyo Rosemary, haujafanya vibaya, endelea kumshauri aache umbea. Sawa?
Asante na ushauri kwa kipindi kizuri.
Asante sana, ninakushukuru. Naomba niongee na huyu, pole sana. Kuna mtu ameuliza hapa swali, ninaomba usipige kwenye hii namba ya ujumbe mfupi wa maandishi, naomba sana usipige. Yeye amesema, je, uongo unatokana na umbea? Kauliza huyu, uongo unatokana na umbea?
Aha, kwamba uongo unatokana na umbea.
Ndiyo. Anauliza uongo unatokana na umbea?
Tuseme umbea umebeba uongo. Kwa hiyo mtu mbea mara nyingi huweka chumvi, huweka maneno ya uongo ndani ya yale anayoyasema ili yakubalike na jamii. Nikupe tu mfano.
Ndiyo.
Unakaa ofisini, mtu anakuja anakwambia, haisi mheshimiwa, mheshimiwa, yaani mpaka nikueleze kwanza, hebu ngoja nilie kwanza. Analia kwii. Sasa anachokisema pale au kule kulia ni uongo, ili kuweza kukukamata wewe uweze kupokea umbea anaokuambia. Kwa hiyo mama wa uongo ni mbea, mbea amezaa uongo.
Haya, asante na Huini pia kutoka Mwanza, bila shaka utakuwa umepata ajibu la swali lako, maana hauko mbali na yule aliyeuliza kwamba uongo unatokana na umbea, kwa maana yeye alikuwa ameuliza kuna tofauti gani kati ya muongo na mbea. Kwa hiyo tutakuwa umepata ajibu hapo hapo la swali lako. Yeye anatokea Mpanda, anasema nashukuru sana kwa kipindi kizuri, nimejifunza kitu kutokana na kipindi. Asante, Mungu akubariki mpendwa wetu kutoka Mpanda. Nasema tumsifu Yesu Kristo. Dada Happiness, ninauliza swali, je, kama kuna mtu anatafutwa mfano na askari, nikienda kumwambia kuwa itakuwa ni umbea, nikienda kumwambia kuwa itakuwa ni umbea? Yani labda askari ananitafuta tena, rafiki kashajua ninatafutwa na askari, akaja kuniambia askari wanakutafuta wewe, huyo atakuwa amefanyia umbea?
Okay.
Ndiyo Father, ndiyo.
Ndugu yetu huonekana huwa anasikiliza.
Mm.
Namshukuru sana kwamba anasikiliza.
Mm.
Kama mtu huyu anayetafutwa hajafanya kosa lolote baya na polisi labda wanamtafuta, lakini kama ni jambazi fulani hivi, unajua yuko pale unajua yuko pale na polisi wanamtafuta. Polisi sio wabaya, polisi ni watu wazuri, wao wanaelimisha jamii. Huyu mtu anatakiwa akamatwe ili aelimishwe madhara ya yale anayoyatenda. Kwa hiyo unapomwambia polisi yule mtu mbaya yuko pale, umetimiza wajibu wako, kwa sababu hakuna polisi mbaya. Polisi wanalinda jamii, wanataka watu waishi kwa amani na upendo.
Mm. Mhm. Mm.
Lakini kati ya jamii hiyo unakuta mtu huyu anavuruga amani. Polisi wanataka wampeleke shule ili akaelimishwe kukaa na jamii vizuri. Kwa hiyo anapopeleka taarifa ile, basi hajasema vibaya. Lakini kama nilishawahi kusema pia, kama mfano kwenye wale wenye tabia mbaya za kuua watu, walipokuwa wanaua ndugu zetu maalbino, anasema je, katika mtaa huu kuna albino hapa?
Mm.
Na wewe unajua yupo, ukawadanganya, hujafanya kosa hujafanya kosa, umetumia busara.
Mm.
Lakini huyu ambaye anatafutwa na polisi ni mtu wa kutaka kurekebishwa, anatakiwa asaidiwe, kwa sababu yeye mwenyewe hawezi kujisaidia. Unaposema hujatenda kosa.
Mm. Haya, asante. Anasema padri, mfano mtu anawafukuza wateja wangu, alafu nikaenda kumwambia nikaenda kuambia mambo, akaenda sawa.
Yeye ni mfanyabiashara labda, maana ninaomba nifafanue tu meseji yake. Ni mfanyabiashara, halafu kuna mwingine naye pia ni mfanyabiashara. Kwa hiyo anawafuata wateja wangu, anawaambia mambo ya uongo, mwishoni wateja wanaondoka. Sasa mimi nitakapomfuata kumwambia kwamba unachofanya sio vizuri, mimi nitakuwa ni mbea? Ameuliza huyu msikilizaji wetu kutoka ndio.
Nafikiri alikuwa hajanisikiliza vizuri. Uraibu mpaka uwe ni uraibu na uwe ni ugonjwa wa akili ni pale ambapo unaleta madhara.
Ndio.
Lakini kama amechukua hatua ya kwenda kumwambia kwamba unafanya hivi na hivi, huo sio umbea. Kwanza umekuwa ni mkweli mbele yake kwamba kuna kitu hiki 1, 2, 3 unakifanya kuhusiana na biashara yangu hivi na hivi. Ametenda vyema kumwambia kuliko kumpelekea mtu mwingine na kumweleza habari za huyu rafiki yake anayefanya naye biashara.
Ndio.
Mko wawili hapo, alafu unapeleka maneno ya huyu mwenzako, unaenda kuambia watu wengine fulani yuko hivi na hivi na hivi. Yeye amefanya vizuri kwenda kumwambia mhusika mwenyewe na kupeleka mahali pengine. Hilo ni jambo jema.
Asante, naomba niongee na hii. Hello.
Hello, tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina, ninaongea na nani?
Au unaongea na Fulgence Felician kutoka Mwanza.
Ndio, karibu.
Asante, nimshukuru Baba kwa mafundisho mazuri, lakini ni swali langu linaenda sehemu mbili. Swala la kwanza, zamani nakumbuka kwamba tulikuwa tunajua watu ambao hawana kazi sana sana ndo wana ugonjwa huu wa umbea sana, lakini jinsia ya kike sana sana ndio ilikuwa inapata athari sana, kwamba wanawake ndo wambea zaidi. Hili lina ukweli ndani yake.
Ndio.
Baba atusaidie kwa hilo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina. Zamani watu walikuwa hawana kazi, ndio tulikuwa tunajua ndo wambea, na sasa hivi wanawake ndo wambea. Kwa hiyo nataka kuwekwa sawa hapa. Hii umbea ni kwa akina wanawake tu ama na wanaume pia pana wapo wambea? Kauliza huyu msikilizaji wetu. Karibu sana Father.
Asante sana. Uraibu wa umbea hauchagui jinsia. Hakuna cha mwanamume, hakuna cha mwanamke, hakuna cha kijana, hakuna cha mtoto. Umbea ni umbea na ni kwa watu wote, hakuna cha rika fulani. Lakini takwimu nyingine, ukitaka kufanya takwimu, mara nyingi walikuwa wanasema akina mama ndio wanaongea sana, ndio wenye umbea sana. Lakini leo hii utasikia wanaume pia wako kwenye kundi hilo hilo hilo. Wanaweza kuwa wambea na wanawake wanaweza kuwa wambea.
Ndio.
Kwa hiyo kutoa takwimu kabisa kwamba nani zaidi, ni sisi tunaoishi kwenye jamii zetu tunajua nani zaidi. Lakini utakuta mahali pengine wanaume wanazidi wanawake na mahali pengine wanawake wanazidi wanaume. Hakuna mtu ambaye tunaweza kusema ni mbea zaidi kumpita mwenzake, kwa sababu wote wanaongea na wote wanaishi kwenye jamii.
Ndio. Haya, kuna huyu ambaye ameandika kabisa na jina lake. Mimi naomba tu kwa usalama wake nisilisome jina lake, maana anasema kwamba umbea ni ugonjwa. Maana mimi nimejitahidi kila mara kumshauri mke wangu ili aachane na tabia ya umbea, basi nashindwa. Imebidi tu nimwangalie, nazidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu. Naomba basi kama ambavyo nimesema nisitaje jina lake, maana inaweza ikawa shida tena pale nyumbani, kwamba ndio umeenda kunisemea, ndio umeenda kwa hivi ikawa shida. Kwa hiyo amesema anamwombea tu kwa Mungu ili mke wake aache umbea.
Ni safi sana, ni safi sana. Tunashukuru hata kuweza kutaja jina lake, lakini angeweza kutaja, hakuna cha ubaya wowote, kwa sababu ni elimu tunaelimishana.
Ndio. Ndio. Hapa ameandika jina lake, mimi nimeonea huruma tu kwamba sije tukaharibu hali ya hewa pale nyumbani.
Wake kuachana na uraibu huu wa umbea imeshindikana, amemkabidhi kwa Mungu. Hiyo hatua aliyotumia hiyo ya kwanza kabisa ya kumkabidhi kwa Mungu. Mungu ni mweza yote. Amekimbilia mahali pazuri. Mungu aweza kumbadilisha mtu kwa kumwombea. Yaani mweke katika sala zako za kila siku. Nimejitahidi imeshindikana, nimejitahidi imeshindikana, huyu mke wangu anaendelea kuwa mbea, umeshamkabidhi Mungu. Na pili, anapaswa pia kuwashirikisha sasa kushirikisha mtu wa pili na kumwambia ili aweze kumuingilia huyo mke wake, aweze kumsikiliza. Huenda sasa wameshachokana, huyu mke ameshamchoka mume. Kwa hiyo akimshirikisha mtu mwingine ambaye anajua ni rafiki yake, ili amuendee sasa huyu mke wake, azungumze naye kwamba amweleze madhara yote ya umbea anaosema huyu mwanamke, huenda akamsikiliza yule mtu kuliko kumsikiliza huyo mume wake.
Kwa hiyo jitahidi kutumia nafsi nyingine ya kuenda kumshauri mke wake juu ya ubaya wa umbea na jinsi unavyosambaratisha jamii au familia yao. Kwa hiyo asikate tamaa, asali, lakini atafute pia mtu mwingine wa kumsaidia.
Asante sana. Ndio. Asante sana. Huyu mwingine akasema huku Njombe wamezidi wanaume ndo wambea sana. Haya, asante, ninakushukuru. Basi padri, maswali ni mengi na muda wetu nikiutazama pale unaelekea elekea ukingoni. Ninaomba nipokee simu ya mwisho alafu nije kwako ili tuweze kuona namna gani tunahitimisha kwa uzuri. Basi padri, naomba nije kwako ili uweze kufanya majumuisho ya uraibu huu wa umbea ambao tumedumu nao karibu vipindi vitatu hivi tukiongea kuhusiana na uraibu wa umbea. Halafu baada ya hapo naamini sasa hii uraibu wa wivu tutaanza rasmi katika juma lijalo. Karibu baba.
Asante sana mpendwa msikilizaji, ninakushukuru sana kwa kuweza kuwa tayari kusikiliza kipindi hiki. Kipindi hiki ni nadra sana, yaani ni lulu ambayo haipatikani mahali pengine, bali ni hapa Radio Maria na Radio Mbiu. Kwa hiyo kila wakati unaposikiliza radio hii hujapoteza kitu, bali umeongeza. Na wewe pia unaweza kaniambia kwamba kwa kuweza kusikiliza kila wakati kipindi hiki cha uraibu, je, ni nami nitakuwa mraibu kwa kusikiliza? Unaposikiliza kipindi hiki hujafanya kitu chochote kibaya, kwa sababu kipindi hiki hakifanyiki kuanzia asubuhi mpaka jioni, yaani muda wote kwamba kitakufanya ulete madhara mengine katika familia yako, usifanye kazi. Hapana, kipindi hiki kina muda wake, na vipo vipindi vingine vingi sana Radio Maria na Radio Mbiu ambavyo vyote vinalenga katika kutuelimisha, kutuelimisha lengo msingi. Tukishajitambua sisi tutaweza kuachana na vitu vingine ambavyo tunaviona ni vigumu sana. Kumbe kuna suluhisho. Hakuna kitu ambacho hakina suluhisho. Tabia za uraibu ziko za aina nyingi. Hata mwenyewe kama tulianza pamoja mpaka tunapofikia wakati huu, umeshagundua kwamba una uraibu fulani. Tutakapoendelea mpaka huko mbele utaona vizuri kabisa, wazi kabisa. Na kipindi hiki si cha watoto, si cha vijana, ni cha watu wote, cha watu wote, ili aweze kujua ni kitu gani anachokifanya kinacholeta madhara, lakini anashindwa kujizuia. Sisi tuna tiba. Tiba tunayo katika ushauri wetu wa kisaikolojia, ushauri wa kuachana na tabia mbaya, ushauri wa kuachana pia na madawa na vitu mbalimbali tunavyo. Kwa hiyo tunapohitimisha kipengele hiki, nitaomba kama utakuwa na maswali mengi, basi uyatume kwa namba ambazo utapatiwa kutoka hapo studio, uweze kuyatuma. Sitakataa kuyajibu hata kama tukimaliza kipindi. Kipindi bado kipo na ni cha uraibu. Kwa hiyo kama kipengele chochote kinahusiana na uraibu tutajibu, alafu tunaendelea na mada nyingine. Naomba kuhitimisha kipindi hiki kwa siku ya leo na nikukaribisha kipindi kingine cha uraibu ambapo tutaangalia uraibu wa wivu unavyotafuna familia zetu, unavyotafuna ndoa zetu, unavyotafuna hata afya zetu. Mtu mwenye wivu kweli uweza akakonda kabisa, akaishia kabisa, kama umbea jinsi ulivyo. Mtu anaongea mpaka mdomo unapindika, Mdomo unapindika kabisa. Kwa hiyo sisi tumuombe Mungu. Mungu ndiye tiba yetu. Mungu ni baba yetu anayetupenda. Ili tuweze kulea maisha yetu vizuri ya kiroho, ni lazima tujijue sisi wenyewe, alafu tumwambie Mungu, sisi tumefikia hatua hii, kwa nguvu zetu binafsi hatuwezi, bila wewe tunaomba msaada wako. Aliyekuletea kipindi hiki ni mimi Padre Richard Joseph Matanda Tesha kutoka hapa parokia ya Malkia wa Rosari Takatifu Urushimbwe, na tuhitimishe kipindi chetu kwa kuweza kusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina.
Asante, ninakushukuru sana Padri Richard Matanda Tesha kwa somo hili zuri. Ninaamini tunaendelea kujifahamu taratibu taratibu uraibu wetu ni upi, na tutaendelea kujifahamu zaidi. Basi sisi tunaendelea kukuombea na tunakutakia kila laheri. Panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo tukiwa tunatazama uraibu wa wivu ambavyo unatafuna familia zetu. Asante sana baba.
Asante sana, nikutakie utume mwema.
Amina, asante.
Wewe kumbuka fahari za dunia ni za muda, muda mfupi.
Msikilizaji, tumefikia tamati ya kipindi chetu cha uraibu siku hii ya leo. Tumshukuru sana Padre Richard Matanda Tesha ambaye ndiye mwezeshaji wa kipindi hiki, na leo tulikuwa tukihitimisha kile kipengele cha uraibu wa umbea. Bila shaka kila mmoja atakuwa ameendelea kufahamu na endelea kujifunza, lakini pia endelea kujinasua katika uraibu huu wa umbea kama ambavyo amehitimisha hapa mwishoni. Basi tuache tabia ya umbea, maana mtu unaongea wewe mpaka mdomo unapindika. Basi tuache tabia hiyo. Mungu akubariki sana. Kwa niaba yake mimi ni Happiness Mlewa, ni kutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyoendelea, ikiwa ni kipindi maalum tu. Punde kutoka hivi sasa utakuwa naye Agnes Shohiza katika kipindi maalum hapa hapa Radio Maria Tanzania. Asante sana.
Kila siku urudipo nyumbani hakuna amani, mikwara imekutawala, familia yanung'unika. Ni kwa nini mwanadamu, kwa nini dunia ya kutawala? Wewe kumbuka fahari za dunia ni za muda, muda mfupi. Mungu anayachukia matendo yaliyo mabaya. Kumbuka fahari zake Mungu zinadumu, zadumu milele. Umejiajiri ndugu, kuua watoto wa Mungu, na wala hawana hatia, eti unajifurahisha. Umejiajiri ndugu, umekuwa jambazi sugu, tazama mwisho wako ndugu, Muumba atakuumbua. Ni kwa nini mwanadamu, kwa nini